بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442, katika darsa ya al-Manzuma al-Lamia لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ زيد بن محمد ابن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tulifikia ubeti wa 15. قال الناظم رحمه الله تعالى: هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. جزاك الله خير، بارك الله فيك، رفع الله قدرك. هذا اعتقاد الشافعي ومالك. الإمام الشافعي رحمه الله قال: هو الإمام الفقيه ناصر السنة ومجدد الملة. الإمام الفقيه katika wanavyuoni wa fiqh wakubwa, ناصر السنة, akaitwa ni mwenye kuinusuru sunna, ومجدد الملة في عصره هو المجدد. أبو عبد الله محمد بن إدريس بن العباس بن عثمان بن شافع بن السائب بن عبيد بن عبد يزيد بن هشام بن المطلب بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب، الإمام وعالم العصر، ناصر الحديث، فقيه الملة. Nasaba yake yakutana na ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa hashimiyun muttalibi rahimahullahu ta'ala, aliyenusuru hadith na ndiye mwanachuoni mkubwa wa fiqh katika Uislamu, Abu Abdullah al-Qurashi thumma al-Muttalibi al-Shafi'i. Mauliduhu bi Gaza, amezaliwa Gaza, Palestine, sanata 50 baada al-mi'a min al-hijra, mwaka wa 150 Hijria. Wamanshauhu bi Makkah, na akakulia katika mji wa Makka. طلب العلم ببلده مكة والمدينة واليمن والعراق. Alitafuta ilmu nchi yake aliyokaa Makka na Madina na Yaman na Iraq. Na salafu salih walikuwa sana wakifanya rihla katika kutafuta ilmu, safiri nchi mbalimbali kwenda kutafuta ilmu. Na katika kusafiri kutafuta ilmu, si ilmu unaoifuata peke yake unaoipata katika safari yako. Kuna mambo mingi ambayo mtu hufaidika katika safari: kujua watu, kujua miji, Kujua namna watu wanavyoishi, hali za watu mbalimbali, kupata uzoefu katika mambo mazito mengi mengi sana utafaidika nayo katika usafiri. Hawako sawa yule ambaye ametoka sehemu anayoishi akaenda sehemu nyingine kutafuta ilmu na yule aliyebakia katika ile ile sehemu aliyoko, hata ikiwa ilmu iko, pamoja na kuwa ilmu atachukua, lakini kuna ziada anayoipata yule anayesafiri. Kwa walikuwa wakiadhimisha jambo la rihla fi talab alilm, kusafiri sehemu mbalimbali katika kutafuta ilmu. Ukaona Imam Shafi'i amesafiri huku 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 kutafuta ilmu. Na al-Imam Shafi'i alisoma kwa Muslim ibn Khalid Az-Zinji na Malik ibn Anas, Sufyan ibn Uyayna, وكتب عن محمد بن الحسن الشيباني وناظره، وساد أهل زمانه بتمكنه من لسان العرب وجودة فقهه واتباعه لصحيح الآثار. الإمام الشافعي alitafawaq na akawa juu katika ilmu wakati wa zama zake, katika sababu alikuwa mutamakin jiddan katika lugha ya Kiarabu, na kuna mashairi mingi sana yanasibishwa kwa Imam Shafi'i, na alijizuia sana kuzungumza mashairi sababu ilikuwa ni kama manqasa, mpaka mwisho utaitwa al-Imam Shair. Lakini mashairi yake ukiangalia yana kuwa na hikma nyingi sana ndani yake, imekusanywa na nasibishwa kwake. Allahu aalam ni yote amezungumza yeye au la, katika diwan inaitwa Diwan al-Imam Shafi'i. Kadhalika fiqh aliyokuwa nayo na kufuata ahadith sahiha, hatta luqiba Nasir al-Hadith, mpaka akapagazwa kwa jina la kuwa yeye ni Nasirul Hadith, alinusuru hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakathura al-akhidhuna anhu, wengi katika wanaovyuoni wakubwa aimma wamechukua ilmu kwa Imam Shafi'i. Wahadhara majalisahu kibaru al-a'immati, kahudhuria katika vikao vyake vya ilmu maimamu wakubwa, amthalu Abi Ubaid al-Qasim ibn Sallam صاحب كتاب الحجة في بيان المحجة، وأحمد بن حنبل إمام أهل السنة ni katika wanafunzi wa Imam Shafi'i, wa Ishaq ibn Rahoya, Ishaq ibn Rahoya min ahli alhadith, كان شديدا على أهل البدع. Imam Ishaq alikuwa mkali sana dhidi ya watu wa bid'a. Katika manaqib zake anaotajwa kwa uzuri alikuwa shadid ala ahli albid'a. Leo ukiwa shadid ala ahli albid'a wewe huna hikma. Yule ana hikma bwana. Mngeona hawa mngesema nini? Nyinyi mwajua kama kuna immatu salaf ambao walikuwa wakiona watu wa bid'a wanyonga. Akiingia msikitini anaweza kumrukia akamshika shingo akamnyonga na ukuta huko. Wengine wafukuza, wengine atoka akiingia msikitini akimuona mubtadi' pale ndani atoka kwenye msikiti. Hao wangeishi leo watu wangesema nini? Lakini wajua bid'a za wakati ule ilikuwa kubwa zaidi, na wewe mmoja wao na kubwa zaidi kuliko ya wale, kwa maneno yako hayo upotofu unazungumza. Lakini polepole watu watakuja kuelewa kuwa shida dhidi ya ahli bid'a si jambo baya, jambo zuri, na mtu asifiwa nalo, hasimangwi nalo, hasa wa maduati bid'a poteza watu.
وأبي ثور والحميدي والبويطي وابن عبد الحكم وغيرهم. وهو أول من صنف في علم أصول الفقه، وكوانزا aliandika katika ilmu usul الفقه الإمام الشافعي. وكتابه مشهور باسم الرسالة، وهما اثنتان، أنا في كتاب الرسالة البغدادية وهي القديمة، والمصرية وهي التي بنى عليها مذهبه الجديد. Moja ni Baghdad, nyingine Misri. من أقواله المأثورة katika kauli za Imam Shafi'i, lakini kama hii makhurafi hawezi kuitaja sababu wajinasibisha Imam Shafi'i kadhiban wazuran kwa mfuata Imam Shafi'i. Haya maneno Imam Shafi'i mazito kwa hawezi kuyataja mbele za watu, waambieni wayataje kama kweli. Al-Imam Shafi'i yaqul lillahi asma'un wa sifat la yas'u ahadan qamat alayhi al-hujjatu radduha. Allah ana majina na sifa, hakuna yeyote ambaye ana nafasi baada ya hujja kumsimamikia kurudisha chochote katika majina sifa za Allah. Fa in khalafa ba'da thubut al-hujjati alayhi fahuwa kafir. Anayekanusha majina na sifa za Allah baada ya kusimamishiwa hujja basi huyo atakuwa amekufuru. Fa amma qabla thubut al-hujjati alayhi fama'dhurun bil jahl, ama kabla ya kuthubutu hujja kwake yeye basi huyo ana udhuru ya kuwa ni mjinga. لأن علم ذلك لا يدرك بالعقل، sababu ilmu ya kujua الأسماء صفات mtu hawezi kuidiriki kwa akili yake, wala birrawiyati walfikr, wala mtu hawezi kuipata kwa kutaamali na kufikiria akajua majina na sifa za Allah paka asome. ونثبت هذه الصفات وننفي عنها التشبيه, na sisi tuthibitisha hizi sifa na tukanusha kufananisha. كما نفى عن نفسه قال ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، على هذه القاعدة تثبتيش بلا كفنانيش. وقال نكت كمان الإمام الشافعي حكمي في أهل الكلام أن يضربوا بالجريد، حكم yangu kwa watu wa ilmu الكلام falsafa wapigwe kwa aljarid, zile za mtende ile majani ya mtende ile wapigwe nayo kichwa, inaoshika tende zile, kile kichale cha tende sikuna kama vikoto vile huwa gumu hivi, pigwe navyo vya kichwa, tandikwe kisawa sawa, watu wa bid'a. Wayuhmalu ala al-ibil, kisha wabebwe juu ya ngamia wazungushwe. Wayutafu bihim fil ashair, wazungushwe kwa makabila mbalimbali. Yunada alaihim, kisha watu wanadi, hadha jazaa'u man taraka alkitaba was sunna wa aqbala ala alkalam, haya ndiyo malipo na jazaa ya mwenye kuacha Quran na Sunna akaenda kutafuta ilmu ya al-kalam, ilmu al-falsafa inayoharibu i'tiqadi ya Muislamu. Falsafa ilmu yake ni ngumu alafu haina faida. Sheikh Abdul Razzaq atoa kisa kimoja cha kijana amesoma falsafa, philosophy, chuo kikuu mpaka akamaliza. Babake amekaa na yeye wala akamwambia, mwanangu, kwani wewe ulikwenda kusomea nini mpaka umaliza? Sema nasoma falsafa. Falsafa nini? Akamwambia ile ilmu niliyosoma, huyu kuku tunayemla mmoja hapo naweza kukufanya huyu kakinai kuwa wako wawili hapo, na wewe utakubali kwa ile ilmu niliyosoma. Tukufanyia falsafa mpaka utakubali kuwa hawa kuku ni wawili. Yule baba maskini amu akamwambia, okay, hiyo ndio ilmu uliyosoma. Sasa huu mmoja namchukua mimi mwenyewe, yule wa pili kula wewe, mimi namla huyu. Sio utanikinaisha kwa wawili, basi maana yake wewe mkinai wako wawili, sio? Mimi namla huyu ninayemwona hapa, yule wa pili utamla wewe. Ilmu ya kipuzi kabisa. Yani ilmuhu la yanfa wa jahluhu la yadur. Ni ilmu ambayo ukijua haikunufaishi chochote, na ukiwa huijui hudhuriki na chochote. Nenda kaisome upotee, hakuna faida yoyote utapata isipokuwa ni upotofu, waliyadhu billah. Na ndio maana Imam Shafi'i akatoa hukumu kali kama hiyo. وقال لأن يلقى الله العبد بكل ذنب إلا الشرك خير من أن يلقاه بشيء من الأهواء.
Al-Imam Shafi'i asema akutane mja na Mola wake na dhambi yoyote ambayo ni chini ya shirki ni bora kwake yeye kuliko kukutana na Mola wake akiwa na bid'a, akiwa afanya uzushi. Yani kwa mfano mtu awe amezini, ameiba, ameua, amefanya dhambi ambayo si shirki, ni kheri kuliko kupatikana wasoma maulidi. Unaelewa? Hakasirika. Ndio maana yake ya maneno. Afadhali muuaji, mzinifu, mwivi, dhalim, haya ni madhambi makubwa, sio, kuliko anayepiga maulidi. Yani hizi bid'a ni ovu kuliko kabair dhunub. Maneno nani? Al-Imam Shafi'i nasema hivi, si mimi. Mimi nafasiri kwa mifano, natoa mifano, najua makhurafi mtakasirika, lakini ndio mifano hii. Al-Imam Shafi'i akusudia yule anayefanya madhambi katika kabair dhunub chini ya shirk akbar, chini ya kufur, bimaana bado ni Muislamu, ana afadhali. Si asemi kuwa huyu basi ashaokoka yuko peponi, a yani kukutana na Allah na madhambi haya ni afadhali tahta almashia, sio, ni afadhali kuliko uende mbele ya Allah ukiwa na nini, na bid'a. Ni hatari sana. Dhambi ya bid'a ni baridul kufr wal iyad billah, ya kupeleka wewe kwenye kufuru ukiendelea na ndio maana utaona hawa aima wa ahlul bid'a ambao wamekufurishwa, asli yao ni ule uzushi walioanza mdogo ukawafikisha kina Jahm bin Safwan mpaka ulama wakawakufurisha. Walianza kidogo tu bid'a hii bid'a hii, kisha ikakuwa mpaka wakaingia kwenye kufuru wal billah. Na wewe angalia kina al-Hallaj Ibn Sab'in na wengineo katika hawa ghulatu sufia mpaka kufikia kwenye kufuru wal billah. Katika i'tiqad zao imeanza na nini? Na bid'a. Hata masufi wa leo pia waona haya kusoma yale maneno aliyozungumza watu, na lau kama utayashika wasome mbele za watu atamani ya kufunge mdomo maneno aliyozungumza kina Hallaji na wengineo. Mtu ataka kuuawa ameshikwa zindiq, asema al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu yuko wapi? Yuko chini ya nyayo zangu, nimemkanyaga mnayemwabudu nyinyi. Masufi akamwambia ule ankusudia wale waabudu mali. Sasa sema kusudi hivyo. Je, akisema ma fil jubbati illa Allah, akusudia mali gani? Sema ma fil jubbati illa Allah, kusudia yeye nani? Allah. Wahdatul wujud. Wakazungumza maneno machafu mpaka ukiona mbwa sema subhanallah, mbwa. Haya maneno wazungumza katika vitabu wameandika. Sasa ukimwambia hapo hatuwezi kukubali sisi. Mbona hamuambii watu kuwa hawa walikosea ikiwa nyinyi wa kweli? Ikiwa nyinyi wa kweli kuwa haya mambo mwayakataa, mbona hamwatangazii Waislamu kuwa Al-Hallaj alikuwa na kufur, Ibn Sab'in alikuwa na kufur na wengineo katika hawa immatud dalal? Kimya, waacha watu waamini kuwa walikuwa aimma na nini. Ma hum aimma, aimmatud dalal yad'una an-nas ila an-nar, sallallahu alaihi. Lakini hawa walianza na nini? Na bid'a zile ambazo watu wasema ni ndogo, lakini zikakua mpaka zikawafikisha huko, mpaka mtu aweze kusema maneno wewe ukashika kichwa. Mtu binadamu kweli aweze kusema maneno kama haya? Ukashangaa subhanallah. Lakini wasema maneno kama anaanza pole pole mpaka akafikia huko. Wa awsa tilmidhahu ar-Rabi' ya Rabi' iqbal minni thalatha, ya Rabi' kubali kwangu mimi mambo matatu na kuhusia. La takhudanna fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa inna khasmaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadan. Chunga usiwazungumze vibaya masahaba, kwa sababu atakayesimama dhidi yako kesho siku ya kiyama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utawekwa upande mmoja, upande wa pili Mtume Muhammad sallam. Kuna usalama hapo? Katika kesi siku ya kiyama, upande wa pili yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa masahaba, Na wewe uko upande wa pili kule, unalipi, una hoja gani utaisema mbele ya Allah? Kwa hiyo chunga. Jambo la kwanza la musia. Qala wala tashtaghil bil kalam, ay ilm al kalam, fa inni qad ittala'tu min ahli al kalam ala at-ta'til. Nimeona ilmu al-kalam wapelekea watu kukanusha sifa za Allah, na wengine mpaka majina ya Allah wakayakanusha. Wala tashtaghil bin nujum, wala usijishughulishe na nyota, ndakuangaliliwa. Au ukitembea tembea mitaani saa nyingine usiku mkuta mtu yuko juu ya mabamba, wafanyaje? Tunaangalia, waangalia nini? Eti angalia nyota. Na ndio maana hii lugha mwaiona hata kwenye matatu, nyota yangu ya ng'ara, wewe una nyota gani? Nyota yako iko wapi? Nani aliyekuambia kuna uhusiano wowote baina ya nyota mbinguni na haya yanayojiri katika ardhi? Hakuna uhusiano wowote kabisa. Wacha niangalie nyota yake. Ukioa wakati fulani ukorofi. Sasa wewe harusi yako lazima iwe pale jua linapochomoza tu, ndio muona zile harusi za asubuhi za kula papuri na viazi vya rojo zile. Jamaa walikuwa wewe alikuwa harusi baada ya alfajiri. Ah, muona muda hivi. Usione kwa sababu wataka watu waje wachache. Ameambiwa kwa harusi yako lazima iwe wakati huu. Sasa mwangoja pale, mwambia subirini kidogo, kumbe ana mganga wake pale amwangalilia nyota eti. Kisha ndio harusi yake itadumu, ameambiwa hivyo. Mara tu akioana baada ya wiki harusi imeunganishwa na shirki shirki, hawa washakorofishana, kila mmoja kwenda kwao. Ukorofi ndani ya nyumba ajabu, sababu ya mambo kama haya. Kwa hivyo nyota usizishughulikie. Waqala lilbuwaiti la tusalli khalfa ar-rafidhi wala al-qadari wala al-murji, usiswali nyuma ya mshia wala anayekanusha qadar wala murji. Na hao wote tumewazungumza huko, shawaeleza kina nani. Tufi rahimahullah ta'ala sanata 4 ba'da al-200 min al-hijra, amekufa mwaka wa 204 akiwa na miaka mingapi? 54 peke yake. Mpaka kesho atajwa Imam Shafi'i, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad rahim. Ukiona aqwal ulama wakizungumza Imam kuhusu Imam Shafi'i, aimma, subhanallah, anaishi miaka 54 peke yake. Al-Imam Ahmad yaqulu kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya wal-afiyati lil-abdan. Kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya wal-afiya lil-abdan. Alikuwa kila kikao anachokaa akimwombea rahma mwalimu wake Imam Shafi'i. Kijana wake Abdullah ibn Imam Ahmad amwambia, ya abati araka tadhkuru ash-Shafi'iyya watataraham alayhi kathiran, na kuona kila wakati wewe wamtaja Imam Shafi'i wamwombea rahma, kwani Shafi'i alikuwa vipi? Qala yabni kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya wal-afiya lil-abdan. Ash-Shafi'i alikuwa kama mfano wa umuhimu wa jua katika huu ulimwengu na kama mfano wa umuhimu wa afya katika mwili wa mwanadamu. Namna alivyokuwa akipaka akisema, ma araftu an-nasikha wal-mansukh illa ba'da an laqitu ash-Shafi'i, sikujua nasikh na mansukh mpaka nilipokutana na Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi, rahimahullah rahmatan wasi'a. قال هذا اعتقاد الشافعي ومالك، هو إمام دار الهجرة الإمام مالك، وعالم المدينة أبو عبد الله مالك بن أنس ابن مالك بن أبي عامر بن عمرو بن الحارث بن غيمان بن خثيل بن عمرو بن الحارث، وهو ذو أصبح ابن عوف ابن مالك بن زيد ابن شداد ابن زرعة، وهو حمير الأصغر الحميري، ثم الأصبحي المدني حليف بني تيم، مولده على الأصح في سنة 93 عام موت أنس خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ule mwaka aliyokufa Anas radhiallahu anhu ambaye ndio wa mwisho kufa ndani ya Madina, na yeye azaliwa nani? Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Talaba al-ilma wa huwa hadath, tafuta ilmu akiwa kijana mdogo sana. Wa akhadha al-ilma an Nafi' maula ibn Umar, kachukua ilmu kutoka kwa Nafi' ambaye alikuwa ni mtumwa ibn Umar akamwachilia huru, maula ibn Umar, وابن المنكدر والزهري وابي الزناد وعبد الله بن هرمز وربيعة الرأي ويحيى بن سعيد الأنصاري وغيرهم. Hao wote walichukua ilmu kutoka kwao. Angalia namna gani walivyokuwa salafu wakitafuta ilmu kwa ulama wengi, na ulama walikuwa ni wengi kweli. Wajalasa litahdith wa huwa shabun, akakaa kuanza kufundisha ilmu na hadithi akiwa kijana mdogo sana. Sababu jana tulitaja kuwa masala si umri, masala ni baraka katika ule umri aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona hapa Imam Shafi'i ameishi miaka 54 peke yake, lakini ile ilmu aliyoiacha imeenea katika ulimwengu ajabu. Na Imam Malik alianza at-tahdith wa huwa shabun wa qasadahu at-tullab min al-afaq, wanafunzi wakaja kutoka pembezoni mwa ulimwengu kuja kusoma kwa Imam Malik. Warawa anhu min shuyukhihi az-Zuhri, katika mashekhe wake waliopokea kwake, yani yeye amesoma kwao na wao wakapokea hadith kwake, al-Imam az-Zuhri, Yahya ibn Sa'id al-Ansari. وروى عنه أبو حنيفة وصاحبه محمد بن الحسن. أبو حنيفة رحمه الله pia pokea kwa Imam Malik na Muhammad al-Hasan. Kwa hivyo Abu Hanifa ahesabika ni katika waliochukua ilmu kwa Imam Malik rahimahullah, pamoja na kwa yeye ndiye aliyetangulia. Wa Shafi'i, na ila julikana zaidi Imam Shafi'i min tulab al-Imam Malik rahimahullah. Na angalia ilmu walivyokuwa wakichukua imam baada imam. Na Imam Shafi'i hafidha al-Muwatta fi layla wahida. Al-Muwatta kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mujallad, amehifadhi hadithi zote na athari zilizoko ndani fi layla, katika usiku mmoja tu. Muhimu kujua mambo kama haya, usije ukafura kichwa sababu hifadhi matni mbili tatu hivi ukahifadhi hadithi 2000 3000, wajiona umehifadhi. Kuna watu wamepita ajabu, labda wasema Mshafi'i, sio? Kitabu Khalqu Af'al al-Ibad الإمام البخاري رحمه الله kilipotoka mwanzo kililetwa katika maktaba al-Haram Makka kutoka Masar kama sikukosea. Sheikh Hafidh al-Hakami rahimahullah wakati huo alikuja Makka na hicho kitabu chaingia Khalqu Af'al al-Ibad Imam al-Bukhari. Alipokiona Hafidh al-Hakami, ndugu yake asema, akavuta pumzi kama kushtuka vile, yani ile hamu aliyokuwa nayo na ilmu ajakaa vile wewe unaona biriani, sio fahamu, ndio tulivyo sisi, kama vile anaona mandi hivi, no mandi ile. Ulama hawako hivyo, ulama wameza macho wakiona vitabu. Akaomba kile kitabu, wakati ule hakuna photocopy, aandike. Ulikuwa chukua kitabu waandika kwa mkono wako. Na hili jambo ni muhimu sana kama mtu yaliweza, lasaidia sana katika ilmu. Alhasil, akampa Akafanya nasakh kitabu kizima akakiandika usiku ule ule mpaka ikaadhiniwa adhana ya kwanza ya alfajiri. Ilivyoadhiniwa akamwambia ndugu yake, wacha niweke kichwa kidogo sababu nipate nguvu ya salat alfajr. Kalala, ikiadhiniwa adhana ya pili akaamka kwa salat alfajr. Siku ya pili akaregesha kile kitabu maktaba. Na sahau nani katika maulama alikuwa ni masuul pale maktaba. Na yule bwana alikuwa ashasikia sifa za Hafidh al-Hakami kuwa alikuwa na hifadhi kali sana, kan yahfadh. Hafidh al-Hakami amekufa na umri wa miaka 32 na 33, kijana mdogo sana. Na leo ulama washerehesha mandhumat alizoziandika yeye, ulama wakubwa. Amekufa akiwa na umri wa miaka 32. Akamwambia Hafidh al-Hakami, nasikia wewe hifadhi yako nzuri sana, hebu niambie hadithi fulani umeiona? Akawa yamsomea kwa isnad, wallahi kwa isnad msomea. Akamuuliza hii ya pili, ndugu yake Hafidh al-Hakami akamwambia, la tut'ib nafsak, ana mutaakkid annahu hafidh al-kitab. Qala sahih. Si Shafi'i Hafidh al-Hakami, ambaye baadhi ya wanafunzi waliosoma kwake kama Sheikh Rabi' wako hai. Sheikh Rabi' hafidhahullah amesoma kwake na amehifadhi khalqu af'al al-ibad fi layla wahida min al-layl lis-sabah, kitabu hapa na hapa kwenye moyo wake. طيب. وروى عنه أبو حنيفة وصاحبه محمد بن حسن والشافعي والثوري والأوزاعي والليث بن سعد وغيرهم. Hawa wote ni aima jibal katika ilmu, wote wampokea kwa Imam Malik. ولازمه عبد الملك بن الماجشون وعبد الرحمن بن القاسم وأشهب بن عبد العزيز وغيرهم من فقهاء مذهبه، فقهاء مذهب المالكية. وصنف الموطأ على الأبواب وفيه اختياراته، لن يكون هذه aliyochagua الإمام مالك رحمه الله تعالى، وفيه اختياراته. وحمله عنه الجم الغفير، wengi walipokea الموطأ kutoka Imam Malik. من أقواله رحمه الله: محال أن نظن بالنبي صلى الله عليه وسلم أنه علم أمته الاستنجاء ولم يعلمهم التوحيد. Ni jambo muhali kwetu sisi kumdhania Mtume sallam kuwa aliwafundisha umma wake adabu za istinja chooni, kisha asiwafundishe tauhid. Kuna mara basi kila siku tauhid, Mtume sallam alifundisha sana tauhid, maisha yake alikuwa afundisha tauhid. Qala kadhalika katika aqwali zake, الكلام في الدين أكرهه ولم يزل أهل بلدنا يكرهونه، أقصد علم الكلام فلسفة، وينهون عنه، walikuwa wakikataza ulama wa Madina. نحو الكلام في رأي جهم، هنا قصد علم الكلام كما كنا جهم بن صفوان والقدر وكل ما أشبه ذلك، كلا كنا شفنانا. ولا أحب الكلام إلا فيما تحته عمل، sipendi kuzungumzia isipokuwa kile ambacho au katika ilmu ambacho ndani yake kuna nini? Amal. Fa amma al-kalamu fi dinillah wa fi Allah azza wa jalla fasukutu ahabbu ilayya, ama kuzungumza katika dini ya Allah kutumia ilmu al-kalam ama sifa za Allah kutumia, hili ni jambo ambalo mimi naona kunyamazia yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kulizungumzia. لأني رأيت أهل بلدنا ينهون عن الكلام في الدين إلا ما تحته عمل. Tuzungumzie mambo ya dini isipokuwa kile ambacho wakifanyia kazi. وقال لو أن العبد ارتكب الكبائر كلها بعد أن لا يشرك بالله شيئا ثم نجا من هذه الأهواء فلنقول يا الإمام الشافعي رحمة الله عليه، sema lau kama mja atafanya madhambi yote makubwa baada ya kuwa hamshirikishi Allah na chochote, thumma naja min hadhihi alahwa, kisha akaokoka kutokana na uzushi, haya mambo ya uzushi, la rajautu an yakuna fi a'la jannati alfirdaus, nitatarajia kuwa Allah atamuingiza jannati alfirdaus tena juu kabisa. لأن كل كبيرة بين العبد وبين ربه هو منها على رجاء، Sababu kila dhambi katika madhambi makubwa baina ya mja na Mola wake ana matarajio ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla hawa laysa huwa minhu ala raja inma yahwi bi sahibihi fi nari jahannam. Sallallahu alayhi wassalam. Na'udhu billahi min albid'a. Ni sababu ya kumtumbukiza mtu ndani ya moto wa jahannam. Wal iyadhu billah. Hatari sana. Na asri hii tunaoishi sisi yahitajika sana watu kuonywa kutokana na bid'a. Yaani watu ni sahali sana kuingia kwenye uzushi. Sasa hivi. Sasa hii watu waingie kwenye uzushi sahali sana. Kuna vijana ambao sisi tuwajua walikuwa katika sunna, wakawa waketi na mahizbi, yajlisun maahu. Sasa hivi mimi nawajua waimba, wafanya nini, wafanya tamthilia, wafanya vituko gani, vote wafanya. Tahta madhalla kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Chuma hii ni bid'a. Ulama wamezungumza, kwa lazima tukubali kauli ya maulama sisi. Sasa tutachukua kauli ya vutaji bangi. Aina hadhi al-uqul? Na subhanallah, yani washangaa. Mimi namjua kijana mmoja alikuwa apenda sana sunna. Yuaje hapa alikuwa khutba za Jumaa, yuhudhuria durusi ilmiya. Akawa kuna siku aliniambia, mimi nakumbuka, mbona nikituma durusi zenu khutba zenu natukanwa, kituma mali. Kwa nini wewe watuma watu? Kwa nini watuma? Sasa hili jambo kama likawa lamregesha nyuma, kwa sababu ukiwa wewe dhaifu katika nafsi yako, dhaifu iko wapi? Dhaifu iko katika wewe kutaka kujipendekeza kwa kila mtu. Ukiwa hivyo wewe huwezi kuwa na msimamo wa kisawasawa, utakuwa dhaifu katika msimamo wako. Wataka yule akupende, wataka yule akupende, wataka yule akupende. Haiwezekani. Haiwezekani watu wote wakupende, labda uwe munafiki. Ikiwa uona watu wote wakupenda, basi wewe una chembe chembe za nifaq, ni kama una nyuso nyingi za kukabiliana na watu. Basi hili jambo la dhaifu nafs, kisha ukatembea na watu wa bid'a juu yake, wakakupa shubuhat, mara moja wafanya nini? Wafagiliwa. Wallahi namjua kijana leo akiswali katika msikiti, hii darsa ikianza tu hivi yotoka kimbia. Na alikuwa mtu muwadhib, khutba, kosi za salafiyin na durus ilmiya yuhudhuria. Ikiwekwa meza tu, pengine ampatikana answari kwenye msikiti kuna durus za masalafi, ikiwekwa meza tu, mimi namjua kijana, nikikaa hivi namuona yokimbia, akimbia kama mkimbia simba, farrat min qaswara. Bid'a kitu kibaya sana. Na sasa hivi imekuwa ni sahali watu kuingizwa katika bid'a, sababu watu waishi maisha ya dini ya kibiashara biashara. Dini ya kibiashara ni kwa mfanyi biashara pale ataka kuwapendezea watu waje kununua, sio? Ndio dini ya watu wengi leo, wajiita modern Muslims, Waislamu wa kileo. Hakuna Muislamu wa kileo wala wa kijana. Uislamu ni ule aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio watakikana ujipambe nao. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Si kwa sababu watu wa asri hii waishi vipi, waishi wakivaa miji suruali ya kubana bana ya mpasuka pasuka, amechanika mali wanapanya yale, wewe pia wenda kununua wavaa dai ya mfano. Yani sijasema kuna mtu yafanya hivyo, nasema mfano. Nini ukiulizwa sema kwa sababu watu leo waenda hivi, kwa hivyo mimi nikivaa makanzu kanzu watanikimbia. Wasema hivyo watu wengine. Na kujitetea nafsi yako. Kuna wengine watoa mpaka maklipu. Watu waniuliza kwa nini navaa makepu, kwa sababu mpuzi. Kwa nini navaa makepu na majinzi na nini? Sasa wewe ikiwa walingania katika dini ya Allah, kisha ukajikuta wabadilika kama wafanana na wale unaowalingania, si wale unaowalingania wafanana na wewe, sio? Mwanaelewa maana yake? Warudi nyuma ama songa mbele? Basi kama akili huna pia, ukijiona wewe walingania watu kisha wamuona yule yafanya hivi na wewe pia wafanya kama yeye, wafanya hivi, ujue wewe ndio umeathirika, si wao.
Ilikuwa wewe uwaathiri wao, wawache kuvaa vile vipanti vao wanaovivaa, wavae kanzu vizuri, waketi na samti ya Muislamu vile anavyokuwa, waeke ndevu wale unaokaa na wao. Lakini wewe wakaa na watu mara kesho wanyoa ndevu. Kwa nini? Kwa sababu unaokaa na wao wanyoa ndevu. Babangu, umebebwa, umebebwa, wewe hujabeba mtu. Ati wacha nende kule nikacheze na wao mpira alafu taswali pamoja. Mara wacheza mpira, mara vaa visuruali vifupi, mara wakosa swala kwa jamaa, mara hii. Lakini nawalingania, ndio umebebwa wewe sasa. Sasa wale hawakuathirika na wewe, ni wewe ndio umeathirika na wao. Hili jambo sijui laeleweka. Afala taqilun ayuha alhizbiyun, hili jambo litieni akili. Ukijiona siku zote wewe wajifananisha na yule unayemlingania, sawa sawa ni wewe umtoe pale umlete katika kheri, ukajiona wewe ndio uenda kule, ujue yule ndio yuwakulingania, si wewe unayemlingania. Wewe waporomoka. Leo vaa kepu hivi, kesho vaa suruali sijui vipi. Haramu wala haramu, itategemea, yaweza kuwa haramu. Kivaa kisuruali hapo kisujudu mapopo yaonekana kama popo nyundo alewalewa hivi, si haramu tu. Wewe vipi utavaa suruali ukisujudu waonekana khafafishu duja, wamekaa pale wamechungulia nini hiyo? Ni sawa hivyo? Alafu wajiita wewe ni daia. Esh min daia hadha? Akitembea mtu suruali imembana kabisa, ni sawa hivyo? Ikiwa hivyo itakuwa ni haramu, makosa. Jamaa waharamisha mwana kuvaa. Wataka kuvaa, fanya basi kubwa kubwa, ilewelewe hivi, ili isionyeshe hajmu ya nini, ya tupu yako. Watu huja bwana misikitini akisujudu bwana, kifulana chake chainuka hivi, maungo yote yaonekana hapa katikati ya, yani yuko katika sehemu ya aura. Sala yake haisihi mtu kama huyo, kwa sababu hajastiri aura yake. Mwana mtu ankete akitia kifulana ndani hivi, kimembana kile kifulana, alafu huku chini suruali pia imemfinya kabisa, akisujudu chainuka juu hivi, yuko aura yaonekana. Hii balaa gani jamani? Makosa. Sasa yule akuathiri wewe mlinganizi, kesho waje kuona umevaa yoyoyo, hii vitu gani sasa? Bakia vile vile. Na ukibakia katika misimamo ya kisawasawa, wallahi utawaathiri watu biidhnillah. Kuwa na msimamo wa kisawasawa, si kujipendekeza kwa watu. Kwa lipi? Wakupe nini ya watu? Ikiwa mtu aitaka haki na khairi ataifuata, ikiwa haitaki basi lasta alaihim bimusaitir, wewe huna nguvu juu yao, wewe kazi yako kulingania. Ikiwa Mtume salama aambiwa innama anta mundhir, wewe ni muonyaji, innama wama alayka illa albalagh, huna juu yako isipokuwa kufikisha tu. Wankubali au kukubali hiyo katika mkono wa nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiko katika mikono yangu mimi na wewe. Wataelewa insha Allah, watakuja kuelewa biidhnillah ta'ala. Na wale mnaojipendekeza pendekeza kwao, wakija wakielewa haki watawachukia, watakujua kuwa wewe ni mudhabdhab, hukumwambia ukweli. Wakati na mtu siku zote wamuona yafanya jambo ambalo ni makosa, humwambii kuwa ni makosa. Na hili limeharibu sana katika mujtama, dini ya kibiashara biashara, makosa sana. Qala la tumakkin zaigha alqalbi min udhunayk, usimmakinishe yule aliyepinda moyo wako masikio yako kammakinishia wamsikilize. Bimaana usiwasikilize watu wa nini? Wa bid'a. Fa innaka la tadri ma ya'laquka min dhalika, hujui kipi kitakacho kita katika moyo wako katika yale maneno anayoyazungumza ya upotofu. Na hili sasa laja kwa ikhwa wale, utaona watu uliza huyu daia fulani sawa sawa kumsikiliza, sawa vizuri kuuliza, lakini sijui, Allahu a'lam, sijamsikia huyu. Kwa nini uingie katika hayo? Yuko Sheikh bin Baz rahimahullah, yuko Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah, yuko Sheikh Al-Albani, hao wote ukuona kuwasikiliza. Wasikiliza watu ambao una alama sual, ya nini njitie dhiki? Kwa nini nishamaliza mimi kusoma vitabu vyote vya Sheikh Al-Albani na Sheikh Ibn Baz na Uthaymeen katika muasirin bado, na wako kina Al-Allama Al-Fawzan, Sheikh Abdul Muhsin Abbad na wengineo katika ulama wa sunna.
Katika huu ulimwengu. Hawa wote we huwaoni katika akabir ulama, waja kumsikiza fulani na alan, kisha wauliza huyu huna uhakika yuko sawa yuko sawa, watakia nini? Wachana nao. Mwanzo nenda kachukua ile ilmu aliyoiacha Sheikh bin Baz na Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah na wengineo katika maulama, maliza kama kweli, maliza yote. Utakuta kuwa lau kama utajipanga huwezi kumaliza. Una time nzuri ya kuwasikiza watu wa bid'a. Kuna watu wa ajabu sana. Wallahi mimi nishawahi kutumiwa na watu clip ya dakika 20 au nusu saa, mtu akwambia do jamaa mmemsikiza hapa na shubaha nyingi, hebu tuzijibu vipi hizi? Katafute kwingine. Kwani sisi madhaifu? Watu wote madhaifu. Ikiwa aimmatu salaf wakubwa hawataki kuwasikiza watu wala nusu kalima, wewe unsikiza nusu saa, unsikiza maneno mangapi aliyotapika yule mubtadia, kisha waja kumtumia mtu clip ati mimi nikae nikusikilizishe wewe, basi hii utajibu, nitaandika kitabu, basi kitabu kizima hicho. Usimsikilize, khalas, rayih nafsak albab. Sheikh alikuwa akituambia sana, Sheikh Ahmed hafidhahullah, asema albab alladhi yati minhu ar-rih aghliqhu wastarih, ule mlango ambao uingia upepo ule usitafute mabedsheet kujifunika, tafuta mabedsheet leo ile litoshi la pili wapata taabu. Ule mlango unaoingia upepo ukiufunga utapumzika, wala usitafute bedsheet wala nini, funga ule mlango kwa basi, kush untahaina. Fulani mubtadi antumia hapo hapo, futa. Sina muda huo na mambo ya maana mengi ya kufuatiliza. Usimmakinishe masikio yako. Bi'sal qaumu ahlul ahwa la tusallim alayhim. Imam Malik asema watu waovu walioje, ahlul ahwa, watu wa bid'a, la tusallim alayhim, hata salamu siwasalimie. Imam Malik ndio hukumu yake ahlul bid'a. Na hii bila shaka ingia kwa wale maduat ama awam ambao hawajielewi, wale walingania wavute katika sunna. Kwa hivyo haya maneno mwayaona ya nani? Ya aima, si yetu. Sasa kama haya ndio ukiyazungumza ndio jamaa usema la wale jamaa hivi na hivi, sababu haya maneno yanayosoma ya aima na wao hawataki yaonekane hizbi yao mwanzo, sababu wao wasema watu wa sunna. Sasa kuna wafuasi wao wengine maskini ndio wajiona kwenye sunna, wakisikia maneno kama waambie wale jamaa, sasa mbona kama haya sisi hatusomi? Mbona kama haya sisi hatusomi? Hawajui waseme nini. Sio wasema wewe mtu wa sunna. Si kuna wengine nasema hawa salafia jadida, si ndio salafia kadima. Hasomesheni maneno ya kina Imam Malik, Imam Shafi, somesheni. Somesheni Sharh Sunna al-Barbahari kama mfukuzi msikiti yenu. Futwa kazi sasa hivi. Jamaa wako kibaruani. Haya maneno ukiyarejelea tena, utoi khutba tena. Ukirejelea tena kafutwa kazi kwa imamu. Sawa sawa. Poleni jamani, poleni jamani. Samahani, naomba msamaha jamani. Sisomeshi tena kitabu hiki. Sasa tutasomesha kitabu gani? Nitaangalia cha harusi harusi hivi, mambo ndoa ndoa hivi tuanze. Inabidi uwe hapo hapo. Maana haya ndio yanakubaliwa na kila mtu. Ni muhimu pia, si ati si muhimu, ni muhimu. Lakini hawataki kusikia bid'a ikizungumzwa wala shirki ikizungumzwa. Jamaa ukasirika mno. He wallah bana. Ndio watu wa bid'a walivyo. Msikiti unakomitia kama watu 20 hivi. Wamekuketia pale kungoja kamati. Kamati yasemaje? Hayat kibar aljuhala. Wamekaa pale ndio wamuhukumu yule imamu. Sasa dawa salafia raha bana. Hata kama watu wana wakorofi, lakini ndio ilivyo dawa ya haki, mazungumzio haki. Na alhamdulillah neema Allah subhanahu wa ta'ala tupa ya sunna ni ile izzatu nafs ambayo ahli sunna wana izza. Wazungumza kile wanachokiona haki wazi wazi bila kuogopa chochote. Hawaogopi chochote. Kwa mfano nafanywa imamu wa msikiti, wakaja kamati, hili bwana hatuwezi kukubali lizungumze hii mambo kusema bid'a kila siku. Samanini bwana, tukueni msikiti wenu Pole pole, billati. Hii ni dini ya Allah, siwezi kunywa. Mwataka taendelea hivi, hamtaki bwana, billati hiya ahsan, tusisumbuane, wacha mimi nitatafuta mahali pengine. Inshallah ndani ya chumba chako utafanya dawa. Dawa salafia yafanya kokote, kwenye kibanda, kwenye nini. Kuna ndugu zetu misikiti yao vibanda haswa, na watu wafanya tembeeni, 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 mtaona. Tumeona misikiti, ukiangalia msikiti waweza kuona ni hali duni, lakini pale ndani pana chapwa dawa hapo. Kama kwa mfano ikhwa wa kusini kule Tanzania, Masha Allah, jazakumullahu khairan, Allah ibarik fihim. Tulikwenda da'wa na Sheikh Abdul Fadhl kule, Allahu akbar. Sema kuna masalafi huko, nendeni mkaone masalafi huko, sallallahu yuthabbitana wa iyahum. Kule kuna masalafi, unaweza kuona msikiti huu udongo udongo tu hivi, chapwa dawa humo ndani, watu wataki mchezo. Masha Allah. Tumeona na macho. Hati tu kwa sababu msikiti sijui mpambwa pambwa sijui mfanywa nini ndio lazima imamu. Si lazima. Si kuna misikiti yajengwa mipya, watu kati ya fitna we ambao masalafi walikuwepo hapo mpaka wakaambiwa hatutaki tena muje. Kwani ndio mtazuia sauti zetu sisikike? Kwani corona ikufunga misikiti hapo? Masalafi ya kuzungumza majumbani, wanrekodi zikatupwa darasa, watu wakasikiliza na wakafaidika mpaka ikaisha corona, alhamdulillah. Yani ile ruhusa ya kutumia misikiti, corona bado iko, lakini ruhusa ya kutumia misikiti ikaja, watu wakaruhusiwa, darasa zaendelea, alhamdulillah. Hii ni neema Allah amewapa ahli sunna, wallahi neema kubwa sana, na izza Allah amewapa pamoja na uchache wao na qillatu dhat al-yad, kile kidogo walichokuwa nacho katika mikono yao. Alhamdulillah, Allah ameibariki hii da'wa kwa sababu hawaipeleki wao, na lau kama wataiwacha Allah atawaleta waheri kuliko wao waisukume da'wa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Sisi ndio tuihitaji hii da'wa, hii da'wa haituhitaji sisi. Sisi ndio tuuhitaji Uislamu. Uislamu hauna haja na sisi. Allah atauhifadhi Uislamu. Amekufa yule aliyetumwa na Allah, na Uislamu wakufa. Wakaondoka wale waliofundishwa na Mtume Muhammad sallam, na Uislamu ukabakia na utabakia mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndio tuhitaji Uislamu. Uislamu hauna haja na sisi. Ukishikamana na Uislamu wa kisawasawa, basi mambo yako yatanyoka. Ama ukisema kuwa wewe unataka kwenda kulia na kushoto, nenda utakakokwenda. Ya alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Hawa tawaleta Allah. A'izzatin 'ala al-kafirin adhillatan 'alal mu'minin, ila akhir al-aya. Qala rahimahullah: كل أحد يؤخذ من قوله ويترك إلا صاحب هذا القبر صلى الله عليه وسلم. Maneno mashhur kutoka Imam Malik rahimahullah. Kila mmoja kauli yake yakubaliwa au yawachwa isipokuwa mwenye kaburi hili. Na alikuwa akisomesha wapi? Masjid an-Nabawi, anyosha kidole chako kaburi la Mtume sallam. Yule peke yake ndio hairudishwi kauli yake alayhi salatu wassalam. Anachokisema ni sam ala al-ain war-ras, hakuna kurudisha. Leo wamezuka watu aqlaniyun ambao sunna ya Mtume sallam ikitajiwa mbele yao, kama yule mmoja wasikh tuwasim yule. Kuna watu hapa wa ajabu ajabu mahizbi hapa wamfuata kwelikweli ujamaa, ana maneno machafu wasikha, asema hadithi ya kuwa Mtume sallama alizunguka kwa wake zake wote kwa josho moja ya Ibn Abbas nafikiri. Asema ile hadithi, wallahi law aqsama Ibn Abbas billah ومسك المصحف, na hakuna kushika msahafu katika kuapa, la qultu innahu kadhab ma aqbal hadith, لأن هذا الحديث ما يقبله عقلي، وعقلك مزبلة.
Akili yako wewe pipa itakubali vipi? Lakini watu wenye akili nzuri wankubali kivipi? Mtume SAW sallam unajua anavyozungumza, azungumza maneno machafu sana. Raiha alharaq, ati Mtume sallam atokwa na jasho. Baba ushasoma hadithi jasho la Mtume sallam lanukia vipi? Wewe hujasoma hadithi sahih kuwa masahaba wakinga jasho la Mtume sallam wachanganye na uturi wao ili izidishe harufu nzuri. Wewe ona kama lako hilo, ukitoka hapo kwenye AC ukienda nje tu hivyo wanuka kikwapa. Wewe utakujifanisha Mtume Muhammad sallam? Alafu waingia akilini, ingia akilini kama hagak maigum. Ni wewe bwana, shida yako bwana. Kama mzee wako asimami wewe, yule Mtume Muhammad sallam ana nguvu, Allah amempa nguvu, na huu ni ukamilifu kwa mwanamume, huu ni ukamilifu. Na ndio maana Mtume sallam anasema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa alayhi salam. Kuna wengine katika mulhidin na zanadiqa wasema Mtume sallam alikuwa naam, zuyina linnasi madha hubbu shahawati min an-nisa min al-marjala. Huu ni uume huu. Ati mwanamume asema mi bwana siwezi mambo ya wanawake. Yule si mzima huyo, ende hospitali akatibiwe. Huyo akatibiwe. Ama kwa akili yako tu ya kuzaliwa. Mtume sallam Allah amempa nguvu. Sema ati hii hadithi haingii kwenye akili yangu. Akili yako wewe nani? Wewe unataka kujifananisha wewe na Mtume Muhammad sallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ampa khasais ambazo hakuna mwingine alikuwa nazo katika watu wa kawaida. Na katika khasais ambazo Mtume sallam Allah amempa, alikuwa na nguvu. Hilo jambo sahali tu kwake, akilini kwangu haingii. Sasa kama wewe una matatizo ni wewe. Yeye ajipima yeye ana matatizo, amweka katika nafasi yake Mtume Muhammad sallam. Alaihi wasallam. Ukosefu wa adabu. Wallahu almusta'an. Leo mmekusudia kuwazungumzia hawa wawili. Insha Allah taala kikao kitakachokuja tutamalizia kile kilichobakia, tumzungumzie al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Ahmad, kisha tumalizie maelezo ya Sheikh Zaid rahimahullah taala aliyobakia. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.